السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. قال الله: إن للمتقين مفازا. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani si vingine wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam: la tuturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Ahibati fillah, yajibu ala jami'i al-muslimin mahabbatu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa an takuna mahabbatuhum muqaddamatun ala an-nafs wa ala al-walad wa ala al-walid wa ala an-nas ajma'in. Ndugu Waislamu, ni wajibu kwa Waislamu wote kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni wajibu kwa kila mmoja mapenzi yake ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam yatangulizwe juu ya nafsi yake na wazazi wake, watoto wake na watu wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lazima tumpende kuliko kila kitu, kwa sababu ayuha alahibba, Mtume sallallahu alayhi wasallam sababu lihidayatina, ni sababu ya kutuongoza sisi katika haki, ni sababu ya uongofu wetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kwa hakika kabisa wallah, amekujieni mtume Mtume ambaye anatokana na nafsi zenu, ni katika nyinyi, ni bashar, ni mwanadamu kama nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, yanamuuma zaidi, anapata shida zaidi pale ambapo mnapokuwa mmepata matatizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, umma wake au watu katika umma wake wanapopata shida, Mtume anaumia zaidi na zaidi akisikia watu fulani katika umma wake, katika Uislamu wamepata shida, wamepata tabu, wamepata majanga mbalimbali. Mtume sallallahu alayhi wasallam inamuuma alayhi salatu wassalam. Harisun alaykum, Mtume sallallahu alayhi wasallam anapupa juu ya kuongozeni katika haki, anapupia zaidi muondoke katika ushirikina, anapupia zaidi muondoke katika ukafiri, anapupia zaidi muachane na bid'a na uzushi, anapupia zaidi Mtume sallallahu alayhi wasallama muachane na maasi, muwe wema, muwe ni watiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Mtume alayhi salatu wassalam bilmu'minina raufur rahim, yeye Mtume kwa waumini peke yao ni mwingi wa huruma alayhi salatu wassalam. Huyu ni Rasulullah. Kwa jambo hili ni lazima kwa kila mmoja kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya nafsi yake, juu ya watoto wake, juu ya wazazi wake, juu ya wake zake, mali zake. Ampende Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko kila kitu. Ahibati fillah, ni lazima kila mmoja ampende Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu yeye Rasulullah ni rahmatun lana, yeye ni rehma kwetu, yeye Mtume ni rehma kwa walimwengu wote, ni rehma kwa watu, ni rehma kwa wanyama, ni rehma kwa mwenye nguvu, ni rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wanyonge. Mtume ni rehma kwa kila kitu alayhi salatu wassalam. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatuja kutuma wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa wewe ni rehma na ni huruma kwa walimwengu wote. Hili pia linatuwajibisha kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ndugu Waislamu, ni wajibu kumpenda Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu yaum alqiyama, tutapokuwa katika viwanja vya kiyama, fi arasati alqiyama, tutakuwa katika shida na matatizo mbalimbali, tutakuwa katika joto kali, jua litakurubishwa, ardhi itakuwa ni nyingine, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Tutakuwa katika matatizo ya hali mbalimbali, watu watapata shida, kisha watu watashauriana kwamba wamtafute mtu bora ambaye ataenda kuwaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiwa katika hiyo huzuni, majekejeke ya roho, shida mbalimbali, watu wataondoka, wataelekea kwa Adam alayhi salatu wassalam. Watamwambia kwamba wewe ni Abul Bashar, wewe ni baba wa viumbe wote, tunakuomba uende kwa Allah subhanahu wa ta'ala utuombee ili matatizo tuliyokuwa nayo yaondoke. Nabiyullahi Adam atatoa udhuru, atawaambia siwezi, siwezi, leo ni siku nzito, siku ya kiyama, siku nzito, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekasirika, hajawahi kukasirika kabla yake na wala hata kuja kukasirika baada yake. Allah amekasirika sana. Kwa hiyo mimi natoa udhuru, nendeni kwa Nabiyullahi Nuh, wa huwa awwalu rasulin arsalahu Allahu azza wa jalla. Yeye ndo mtume wa kwanza ambaye Allah alimtuma kwa watu ardhini. Watu wataenda kwa Nabiyullahi Nuh, watamuomba kwamba tunaomba utuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala hizi tabu ziondoke. Nabiyullahi Nuh Kutokana na uzito wa siku hiyo atatoa udhuru, atawaambia nendeni kwa Nabiullahi Ibrahim. Watu wataenda kwa Nabiullahi Ibrahim. Nabiullahi Ibrahim atatoa udhuru kutokana na uzito wa siku hiyo, atawaambia nendeni kwa Nabiullahi Musa. Watu wataenda kwa Nabiullahi Musa ili awaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Nabiullahi Isa Musa atatoa udhuru kutokana na uzito wa siku hiyo, atawaambia nendeni kwa Nabiullahi Isa. Watu wataenda kwa Nabiullahi Isa, naye kutokana na uzito wa siku hiyo atatoa udhuru kwamba siwezi. Allah subhanahu wa ta'ala amekasirika, ana hasira, hajawahi kukasirika kabla yake na hala hataweza kukasirika baada yake. Wakifika kwa Nabiullahi Isa, ayuha alahibba, Nabiullahi Isa na yeye pia atatoa udhuru kutokana na uzito wa siku hiyo, atawaambia nendeni kwa Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wataenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema ana laha, ana laha, kwamba hii ni haki yangu, hii ni haki yangu, hii ni shafaa ni ya kwangu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameniahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atatoka, ataenda alayhi salatu wassalam mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fayasjudu li rabbil alamin, atasujudu kwa ajili ya rabbil alamin, fayuallimuhu kalaman, Allah subhanahu wa ta'ala atamfundisha maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba maneno haya la utqinuha al'an, kwamba siwezi kuyasema kwa sasa. Kisha Mtume atayasema hayo maneno. Akishayasema hayo maneno, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, irfa ra'sak, nyanyua kichwa chako, wa qul tusma, sema utasikilizwa, wasal tu'ta, naomba kile utakachokiomba utapewa, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Washfa' tushaffa, na waombee watu, hakika maombi yako yatakuwa ni yenye kukubaliwa. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili awaondolee tabu na shida watu ambao wamekusanyika katika viwanja vya Kiyama. Mtume atawaombea al-awwalina wal-akhirin, atawaombea watu wa mwanzo na watu wa mwisho, jamiul khalaiq yad'u lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, viumbe wote min ladun Adam alayhi salatu wassalam, tokea zama za Adam, Mtume sallallahu alayhi wasallam atawaombea. Allah subhanahu wa ta'ala atawaondolea yale matatizo ambayo waliokuwa nayo. Haya ni katika mambo ambayo yanatuwajibisha sisi kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtanguliza juu ya nafsi zetu, juu ya watoto wetu, juu ya wake zetu, wazazi wetu na kila kitu, kwamba tumtangulize Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume hatoishia hapo ayuha alahibba, hatoishia hapo ayuha alahibba, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam pale watu watakapokuwa wamepita katika sirat, wameelekea peponi, wakishafika katika pepo, yajiduna abwaba aljannata mughallaqa, watakuta milango ya pepo hali ya kuwa imefungwa, na hapo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuingia peponi mpaka aombewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo ambapo Mtume atakuja, atawaombea dua watu, atagonga milango ya peponi alayhi salatu wasalam. Wale malaika watamfungulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayakunu alayhi salatu wasalam awwala man yadkhulu aljanna, anakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye wa kwanza kuingia peponi, na hapo atawaombea watu na wao wataingia peponi. Haya pia yanatuwajibisha kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko nafsi zetu, kuliko baba zetu, wazazi wetu, kuliko wake zetu, watoto wetu na watu wote. Ahibati fillah, yaum alqiyama Kullu wahid minan nas wa min alkhalaiq yaqulu nafsi nafsi, kila mmoja katika watu siku ya kiyama atakuwa anasema nafsi nafsi, nafsi yangu nafsi yangu. Kila mmoja hatakuwa na mpango wa kumsaidia mwenzake. Kila mmoja atakuwa anaitetea nafsi yake. Hakuna ambaye atamtetea mwanaye au baba yake au mama yake au mke wake. Hakuna. Baba atamkimbia mwanaye na mama kadhalika, na mtoto atawakimbia wazazi wake. Kila mmoja anasema nafsi nafsi, ya Rabb, ya Rabbi, na kuomba uiokoe nafsi yangu. Illa Rasul sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mtume atakuwa anasema ummati ummati, ya Rabbi uokoe umma wangu umma wangu. Mtume anatuombea sisi, anatuombea kwa Allah atuokoe na moto. Hiyo ni yaum alqiyama, ayuha alahibba, siku ambayo kila mmoja anaiombea nafsi yake. Mtume hatosema ya Rabbi nafsi yangu nafsi yangu, ya Rabbi watoto wangu watoto wangu, ya Rabbi baba yangu. La, Mtume atakuwa anasema ummati ummati. Hili ni katika mambo ambayo pia yanatuwajibisha kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini ayuha alahibba, Mtume hatoishia hapo. Kuna watu ambao watakufa hali ya kuwa na madhambi katika Uislamu, ambao wanastahili kuingia motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallama atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiwaingize motoni. Na kuna watu ambao wataingia peponi, pepo zao zitakuwa katika manzili ya chini. Mtume sallallahu alayhi wasallama atawaombea ili daraja zao zinyanyuliwe. Lakini pia kuna watu ambao kwa utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala Allah atawaingiza motoni katika Waislamu kwa sababu ya madhambi waliokufa nayo ambao waliyatenda hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallama atamuomba Allah awaondoe motoni. Haya ni mambo ambayo yanatuwajibisha kumpenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuliko nafsi zetu, kuliko kila kitu. Haya yote yanawajibisha kumpenda alayhi salatu wassalam. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam inatakiwa apendwe, na hiyo ni sharti miongoni mwa masharti ya imani. Anasema alayhi salatu wassalam, la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hata akuna ahabba ilayhi min walidihi, mpaka mimi niwe napendeza zaidi, napendwa zaidi kwake yeye kuliko wazazi wake, wa waladi, na watoto wake, wannasi ajma'in, na watu wote. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu الهادي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وعترته وأصحابه وإخوانه. أما بعد، أحبتي في الله، inatakiwa sote tumpende sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mapenzi hayo la budda an takuna hadhihi almahabba wifqa sharia, inatakiwa hayo mapenzi yaendane na sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haifai kumsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam tukampa sifa ambazo sio zake. Haifai kumsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam tukampa sifa za Allah tabarak wa taala, au tukaona katika haki ya Mtume ni kumuomba, wakati yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha kwamba tutakapoomba tumuombe Allah peke yake. Kwa hiyo nuhibbu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam mahabbatan taliku bihi alayhi salatu wassalam, tunatakiwa tumpende Mtume sallallahu alayhi wasallam mapenzi ambayo yanaendana na yeye alayhi salatu wassalam, bila ya kupunguza na bila ya kuongeza, yani tukawa tumempa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema La tuturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam, msinisifie zaidi mkapita mipaka kama vile ambavyo manaswara wa Kristo walimsifia Ibn Maryam, Isa ibn Maryam. Manaswara wa Kristo walimsifia Isa ibn Maryam mpaka wakavuka mipaka, walivuka mipaka, wakaanza wakamuita Ibnullah kwamba ni mtoto wa Allah, wakaenda mpaka wakamuita kwamba yeye ni Allah, kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kulifanya hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsifie vile ambavyo inaendana na yeye, sifa ambazo ni za kwake alayhi salatu wasalam. Na katika hadha akasema kwamba la tuturuni, msinisifie mkapita mipaka, kama atarati nasara ibn Maryam, kama vile ambavyo manaswara wamepita mipaka kumsifia Isa ibn Maryam. Innama ana abdun, hakika mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, mtakapokuwa mnanisifia semeni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.